Gachagua, ndugu yangu, umelia sana tangu uimbijiwe, umelia sana. Sasa wale mawakili wasikudanganye wakukulie wakati umefilisika ndio wakuache ukiwa una chochote.
Ndio.
Fikiria mara mbili, think twice. Ama wakili mimi naona ni kama kukucheza paka na panya. Huyo jamaa alikasirika, hataki wewe kabisa. Huyo jamaa ni mtu ambaye ako na roho mbaya sana, William Ruto. Sio mtu ambaye ako na roho mzuri.
Diera, ndio.
Hataki wewe kabisa.
Ndio.
Ulimtafutia kura kutoka Mount Kenya, lakini sasa hii hakutaki kabisa.
Ndio.
William Ruto ameteka koti. Hakuna kitu. Ameteka koti kila mahali.
Kila mahali.
Hata ukienda mahali popote unaonekana kama adui.
Mali hongo, kila mahali hongo. Ndio.
Rigathi Gachagua, achana kabisa na mambo ya kesi. Uachane kabisa. Kama ni kuenda upumzike. Kwa sababu sasa hii serikali ikutakii mazuri. Hii uchumi mimi nataka iende William Kipchirchir Arap Ngetich. Mambo yako ni kutenga, kupanga, kufanya hivi Na kupangua.
Na kupangua.
Lakini huyo kijana mwenye amekuja vizuri anaitwa Kebaso Morara.
Kikomo.
Akienda mahali penye unasema ati umetengeneza mradi, ati unataka kujenga barabara, anaenda analibua. Sasa unamtumia goons, eh?
Kwa kitu, toka kwa kitu.
Unamtumia goons ndiye anatekwa na goons, lakini tunaona tu, tunakuwa tunaangalia chochote chenye kitatendekea Morara, sisi wote tutatoka Kenya mzima.
Toka kwa kitu.
Kama ni kuandamana tuandamane, kama ni kutuua mtuue, vile mumezoea kuua.
Bado Watu tutaandamana bado.
Huyo Kithure Kindiki ati ni profesa. Profesa inakaa ni huyo?
Ndio.
Umesomea nini? Wewe umesomea kuua watu ama umesomea nini? Hiyo uchungu watu ambayo wako nayo ni uchungu mwingine mbaya sana kwa wale watoto ambao mliua. Na kuna hii umbwa yenye ilikuwa inakutangaza ambayo inaitwa Chebukati. Hiyo umbwa ilikuwa ilikutangaza ndio ilifanya Wakenya wameteseka sana.
Ndio.
Huyo mtu ambaye anaitwa Chebukati ni mtu mbaya sana.
Ndio, ndio.
Nimesikia breaking news amekufa, amekufia chairman.